Hatimaye wana Donta TV tumeweza kusikia kilio chenu mashabiki wote ambao mlikuwa mnalalamika kwamba episode zinachelewa sana, tumezidi kuchelewesha sana. Sasa muda wote tulivyokuwa kimya tulikuwa tunaandalia kitu kizuri. Mpaka sasa hivi zimeandaliwa episode zaidi ya 10 za mbele, yani kilichobakia tu ni mwendo wa kutoa kutoa. Sasa kilichobakia ni kuona tu kwamba ni wangapi ambao wana shauku ya kuona hii movie inatoka haraka haraka. Sasa hivi kadri support yenu inavyozidi kuwa kubwa zaidi, na sisi ndivyo ambapo tutatoa episode zinazofuata kwa mapema zaidi, na usishangae kuona kila siku ikawa inatoka episode mpya, na hii ni kutokana na support yenu ambayo kupitia hii video leo nataka kuona. Sasa kama ni miongoni mwa wale watu ambao mna wish episode hizo zinatoka moja moja kila siku, basi mimi nachokuomba tu tazama chini ya video hii hapa kuna neno limeandika subscribe, fanya kulibonyeza, alafu baada hapo like video, kisha share video iwafikie watu wengi zaidi. Yaani kwa kusubscribe tu pamoja na kulike video itakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba endapo mkifanya hivyo wengi, mkifika watu zaidi ya 1000, basi na sisi tutaanza kuachia episode moja moja kila siku. Hili ni swala la serious kabisa. Kwa hiyo kama ni moja ya watu ambao mna shauku ya kutaka kupokea episode moja moja kila siku, yani kuacha kucheleweshwa siku mbili tatu, basi hii leo ni ya kwenu. Nataka nione wangapi watachangamkia fursa. So kama ni miongoni mwa hao watu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, alafu like video. Sisi ndio wale ambao tunapatikana nyuma ya kamera, tunawaandalia, tunawapikia hii kitu. Achana na vile ambavyo unakuwa unaona akina Kelvin wanaonekana kwenye kamera. Sisi ndio ambao huwa tunawapikia hii kitu, na ndio maana nimeamua kuwaletea taarifa mpya kwamba tayari mambo yameanza kuiva. Sasa nataka kuona ni wangapi hasa ambao wataonyesha upendo kwa kufanya hicho kitu. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu kwenye comment section utatuambia kwamba tayari umefanya hivyo. Sisi tutakuwa tunahesabu kadri mnavyofanya hivyo wengi zaidi, basi na sisi mjiandae kupokea episode mpya kila siku. Sasa basi, bila shaka najua wengi mnatamani kuona nini hasa ambacho kinaenda kumtokea Dennis, nini ambacho kinaenda kuwa hatima ya Lati, lakini pia nini ambacho Kelvin ataweza kwenda kukitekeleza, kwa maana hawa wote kila mmoja ana plani yake, bila kufahamu kwamba tunasubiria pia Mr. Gamba. Mmeona Dennis kinachomkuta sasa hivi, Lati anafurahia, Lati anachekelea kwa sababu ndio kitu ambacho alikuwa anatamani kila siku kiweze kumtokea Dennis, and finally alichokuwa anakitaka kimeanza kutokea. Sasa je, Dennis atachukua uamuzi gani baada ya kukutana na hiki kitu? Je, Lati nini hasa ambacho ataambulia baada ya huu mwisho wa movie? Na je, Kelvin naye atafanikiwa kuichukua movie kwa asilimia zote na kubaki nayo yeye mwenyewe? Haya yote mimi naamini ni maswali ambayo sio mimi tu wala wewe ambao unajiuliza, bali hata mwenzako anajiuliza. Kwa hiyo ili kuipata burudani hii yote na muweze kushuhudia mapema kabisa ndoa ya Kelvin pamoja na Loveness, support yako ndio kitu ambacho tunahitaji kwa cha muhimu zaidi. Kwa hiyo usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya ni kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hao ndio watu ambao watahesabika kwamba ni wangapi ambao wamesubscribe. Sisi tutazidi kuhesabu, wakifika kuanzia watu 1000 basi na sisi tutaanza kuachia moja moja, yani kila siku episode moja, kila siku episode moja, mpaka wenyewe mseme kwamba jamani inatosha. Sasa ili wafike watu 1000, maana yake ukisubscribe basi na wewe share kwa watu wengine na wao waweze kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, waweze kulike video, lakini pia waweze kutoa comment yao kwamba tayari, alafu mwisho wa siku sisi tuanze kazi. Naamini kabisa kwamba hii ni fursa ambayo mashabiki zetu wale wa maana kabisa hawawezi kuipuuzia hata kidogo. Kwa hiyo na sisi tunahitaji mrejesho kutoka kwenu, tuone ni wangapi hasa ambao wataonyesha upendo. All in all, tunawatakia support njema na tunawasubiri kuona ni nini hasa ambacho tunaenda kukiona kwa mbele.